VAT anaikusanya haipeleki TRA, lakini hata returns zake anazofanya anadanganya. Akigundulika, Kidata mnyonge sana, hawezi kubishana na mtu. Sasa watu wake wanamwambia tufunge akaunti yake tukachukue vitu vyake. Ndio hatua wanayochukua. Ile hatua tumewapa milestone ya kulalamika na kutuharibia siasa. Sawa. Kwa hiyo mtaangalia nini mtafanya, lakini wachukuliwe hatua na kodi zetu zilipwe. Na kodi zetu zilipwe. Uwe makini. Kuna kodi za exemptions zinazosamehewa wawekezaji. Huko ndani huko kuna michezo inachezwa. Uwe makini sana. Mwenzio amekaa ameokoa bilioni ngapi zile zilikuwa Kidata zingepita? Bilioni 60 na vitu ambavyo havitakiwi kusamehewa kodi. Kuna listi ndefu ya kusamehe kodi vinapenyezwa huko katikati. Kama wale vijana hawakuwa na jicho la kutizama item moja moja, GN imeshatengenezwa, ingepita, ingelipwa, kaokoka. Lakini vingine vya hatari tu. Vingine vya hatari tu. Mtu ameweka humo ndani vitu ambavyo wala hatumii kwenye kampuni yake. Sasa unajiuliza alikuwa auze au katumwa na nani? So nenda kawe na jicho kali. Hutapendwa ukifanya nayo kwambia. Lakini bora usipendwe, lakini twende mbele, kuliko upendwe alafu hakuna linalofanyika alafu nikutumbue. Kwa hiyo bora usipendwe, twende pamoja, sawa? Mapato ya ndani mengine yale yasiyo ya kodi tumejitahidi, yamepanda, lakini bado halmashauri bado hazileti kodi kama inavyopaswa. Lakini kuna michezo pia halmashauri, ile mifumo ya kukusanya fedha wanaitengeneza miwili miwili, mmoja unakusanya kwa serikali, mmoja unakusanya kwa wao wenyewe. Sasa kuna kesi huko zimekamatwa, zifuatilie na hakikisha halmashauri sasa wanakuwa na mfumo unaoeleweka kwenye kukusanya kodi. Na halmashauri kuna fedha nyingi kule hazikusanywi tu, na zinapokusanywa walaji midomo iko hivi. Kwa hiyo kaa na wenzio TAMISEMI na nani muone nini mtafanya, lakini halmashauri zilete fedha. Wamepanda kidogo, lakini wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kaa nao walete fedha. Nikwambie tu umepewa dhamana kubwa. Kwa hiyo nenda kafanye kazi kwa kuweka maslahi ya taifa mbele. Hitimisho, na kupongezeni tena na kupeni pole mlioteuliwa leo. Pole kwa kazi kubwa iliyoko mbele, lakini pongezi kwa kuaminiwa. Niwasihi mhakikishe mnafanya kazi kama kanuni na sheria zinavyosema au sheria na kanuni zinavyosema. Unajua wakati mwingine CAG anakuja na queries ambazo ukiangalia kwa undani hakukuwa na haja ya hizo query kuwepo. Ni basi tu watu wanajiacha, wanajisahau, wanaona yaende yaendavyo hivyo. Kwa hiyo kunakuwa makwiri ya ajabu ajabu. Lakini wote tukifanya kazi vizuri, mkaguzi wa ndani, nani nani, wote tukifanya vizuri, basi yale makwiri yanakuwa hayapo. Alafu nirudie kusisitiza tu umuhimu wa ushirikiano katika shughuli za serikali. Hakuna mwenye sekta yake yake peke yake. Sekta zote za serikali zinagusana gusana, zinahusiana husiana. Hakuna wizara imesimama mimi peke yangu peke yangu, hakuna. Hakuna. Angalieni tu mfano mzuri ardhi. Kaingia waziri huyu sawa, ana good cause, anataka kurekebisha mambo. Lakini kwa sababu anaamua peke yake, anakuta anagusa na sekta nyingine, migogoro inaanza. Kwa hiyo hakuna wizara iliyosimama peke yake. Kwa nendeni, fanyeni coordination, unganeni huko, wasilianeni ili mambo yaende haraka. Wote tunajenga Tanzania, hakuna haja ya kuvurugana. Nendeni, kakaeni, kafanyeni, tujenge Tanzania yetu. Oh.
Nimalizie kwa kusema kwamba cheo ni dhamana, ndugu zangu, mlio hapa na mlioko hapa. Cheo ni dhamana. Cheo si mali ya mtu, ni dhamana, lakini ni utumishi wa serikali kwa watu wake. Ni utumishi wa serikali kwa watu wake. Sasa sisi Mungu aliotuchagua kwamba tubebe hivyo vyeo na tukatumikie watu, twendeni tukafanye. Twendeni tukafanye. Vitabu vyote vya dini vinatukumbusha kwamba kama umepewa responsibility utakwenda kuulizwa na Mungu. Wewe nilimpa waziri wahai ya kuteue uwe katibu mkuu wa pahali fulani, ulifanya nini? Naona Hashim anatikisa kichwa, nadhani hizo aya anazikumbuka huko. Ulifanya nini? Tutaulizwa. Haya hayapiti tu hapa kwa wale ambao tuna imani zetu, hayapiti hapa. Lakini kwa wale idealist wanasema ukishakufa unaoza, unafukiwa, umeoza, so what? Baniani anasema nini? Baniani kufa kusa choma, Mungu pata nini? Pata jivu tu. Hiyo ndio imani yao. Wakishamchoma Mungu apate kitu, kuna jivu tu. Lakini sisi tunasema kuna soul inarudi kwa mwenyewe aliyoiumba. Kwa hiyo kafanyeni kazi. Kafanyeni kazi, tutumikie hili taifa, mambo yaende mbele. Nawashukuru, asanteni sana.